Kuna hii hapa story ambayo inaenda viral kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kuhusiana na mapacha waigizaji, na wazungumzia Mroni Twins kwa maana ya Regina Mroni pamoja na Christina Mroni. Unafahamu hawa ni waigizaji, lakini pia mmoja ni producer wa Bongo Movie au vipi bwana? Sasa hawa wamehojiwa na wameweka wazi vile ambavyo wapenzi wao wanawachanganya kwa kutowatambua yupi ni yupi, kwa maana ya mpenzi wa Regina anaweza akashindwa kutambua huyu ni Christina, na mpenzi wa Christina pia ana uwezo wa kushindwa kutambua huyu ni Regina kutokana na vile ambavyo wamefanana, au sio bwana? So hapa wamehojiwa na wamezungumza vile ambavyo inavukua situation inavukua, labda mpenzi wa mmoja akishindwa kumtofautisha mwingine ni kitu gani ambacho huwa anakifanya, au sio bwana? So wameeleza hapa anasema kwamba inakuwa ni ngumu sana kwa wapenzi wao kuwajua kwa uharaka, lakini wao wenyewe wanajua kwamba huyu sio mpenzi wangu, huyu ni mpenzi wangu, kwa hiyo wanachukua action. So imekuwa ni story ambayo imetrend, lakini pia kila mmoja amecomment kwa nafasi yake na kila mmoja amezungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mapacha hawa, hasa kwenye masuala ya mahusiano, au sio bwana? Huyu anasema huwa anapita na wote. Okay, huyu anasema wanafanana hadi sio poa. Okay, huyu anasema jiwekeeni alama usoni. Okay, huyu anasema alo, nimeshindwa kuwatofautisha. Okay, sawa. Huyu anasema ile movie yao ilikuwa inaitwaje? Ameuliza hivyo. Huyu anasema kwa maana hiyo wanashare kutokana na hiki ambacho wamekizungumza hapa. Huyu anasema wanawajua ila wanabadilisha ladha, au sio bwana? Yeye amezungumza hivi. Huyu anasema aisee, ni mapacha kweli, du, nilijuaga ni maigizo, kumbe wanafanana, nimeshindwa kuwatofautisha. Okay, huyu anasema napita na wote. Huyu anasema kwenye kuongea wanatofautiana, au sio bana? Huyu anasema acha uoga, sema kweli. Okay, huyu anasema mimi naishi na wote, au vipi bwana? Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema huyu anayeongea akapungua kidogo, alikuwaga na kaunene fulani hivi, au sio bana? Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akizungumza kwa nafasi yake. Sasa ngoja nikuwekee hapa usikilize vile ambavyo wamejibu swali hilo ambalo waliulizwa kwenye moja ya mahojiano yao. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho mapacha hawa wamekizungumza?
Hivi boyfriend wako wewe au boyfriend wenu nyinyi hawapati changamoto, wanapitia changamoto gani?
Changamoto anaipata hiyo ni kila wakati. Yani akifika tu kujua yupi ni yupi hawezi kufahamu. Sema vile, yeah, hawezi jua yupi ni yupi.
Kweli?
Labda sisi ndo tunakuwa unawahi kama wewe ndo mwenye wake, then unawahi unasema ni mimi, au unajipa ile distance kwa sababu unajua mnakutana and then kama kuna salamu mnakumbatiana and then you kiss, right? Obvious could be the unajua. Kwa hiyo kama mimi ndio wa kwangu and then ninaendelea, lakini kama sio wa kwangu then ninajipa distance, unahagi na kutoka.
Okay.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.